Tarehe 29 kuingia Ikulu kabisa. Tunataka apate salamu. Umma huu wa watu 883,214 umekuja kwa hiari yake, haukuletewa gari. Umma huu umekuja kwa kazi moja tu leo hapa, kuiondoa CCM kwenye madaraka, waondoke na kibaraka wao warudi Mkuranga. Muko tayari? Muko tayari? Wanaume! Wanawake! CCM! Wisha, wisha kabisa. Ndembe ndembe. Mapambano! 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 Asanteni sana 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 umma alhalaik ulioshuka hapa Mnazi Mmoja. Wallahi alazim, ushindi ni wetu tarehe 29 katika nchi hii. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo Taifa, ambaye pia ni mgombea wa urais wa Zanzibar utakayeapishwa tarehe 29 kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Maalim Seif Sharif Hamad. Makamu mwenyekiti wa chama chetu ndugu Juma Duni Haji, mgombea mwenza Profesa Omar Fakih, makamu mwenyekiti ndugu Mansur Yusuf Himidi, wajumbe wote wa kamati kuu, ndugu mshauri Juma Sanani, wajumbe wa halmashauri kuu, wa mkutano mkuu, viongozi wa majimbo, wa matawi, viongozi wa ngome zetu zote za chama, wanachama wenzangu, wapenzi na wale wapenda mabadiliko, pia nikitambua kuwepo uongozi wa Chadema katika jukwaa kuu. Assalamu alaikum. Hamjambo? Wazima? Hongereni sana kwa jana Nungwi. Hongereni sana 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 sana. Watu wamechanganyikiwa, akili zimehama, ziko hatujui akili ziko wapi. Wanafanya mambo ya ajabu ya ajabu, wanaaibika asubuhi kweupe. Tafadhalini sana vyombo vya dola, turejesheni naibu katibu mkuu wetu akiwa mzima na salama kabisa, Nasor Ahmed Mazrui. Kuchanganyikiwa kubaya, kuchanganyikiwa ni kuchanganyikiwa kubaya. Kibanda maiti kuna watu 20 sijui hawafiki huko. Atatuweza huyu? Atatuweza huyu? Hatuwezi yeye na waliomtuma yeye hawawezi kuturejesha nyuma sisi Wazanzibari kusimamia msimamo wetu. Tutahakikisha tunalinda haki yetu na tunashinda uchaguzi huu, na Maalim Seif anapelekwa Ikulu na kuwa rais wa Zanzibar.
Bimani msemaji wangu asisitize vijana ACT Wamkuranga na sera kafie Dodoma.
Jumla leo tunafunga kampeni zetu siku ya tarehe 25 mwezi wa 10 2020. Jumla ya mikutano ambayo tuliratibu kwenye kampeni zetu ya kitaifa ya mgombea urais, tulikuwa na mikutano 36 ambayo tulipitisha kwenye ratiba baada ya kukubaliana na tume. Napenda nikuarifuni kuwa tumefanya mikutano 21 katika kisiwa cha Unguja. Tunakupongezeni nyote mlioshiriki Kwenye shughuli zetu hizi za kampeni kabisa. Jipigieni makofi kabisa kabisa kabisa. Na kwa upande wa kisiwa cha Pemba, jumla ya mikutano ambayo tumeifanya ni mikutano 12. Tuwapigieni makofi ndugu zetu wa Pemba mpaka yafike kule Micheweni kabisa kabisa. Kwa hivyo 33. Nanyi mnajua tulipokuwa tunaendelea na kampeni, kwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi pumzi zilimuishia njiani mapema, wakafanya hila kutumia vibaraka vyao kumzuia mgombea wetu Maalim Seif eti asiendelee na kampeni, na wakampa wanachokiita wao wenyewe adhabu ya siku 5, ati Maalim kahamasisha uchochezi. Maneno aliyosema Maalim yale yale, kama tunakwenda tarehe 27, na Hussein Mwinyi kasema vile vile tunakwenda tarehe 27, tutakwenda pamoja tarehe 27. Wakamzuia kwa siku 5. Katika huko kumzuia kwa siku 5, basi mikutano ambayo baada ya ukarabati wa hafla, tufanye vipi, twende wapi, tuwashughulikie vipi, tukaandaa kipigo kwa siku tulizorejea katika uwanja. Kipigo kimewapiga, wanaaibika asubuhi hadharani kwa kufanya vitendo vya utekaji. Kote kila mtu anawaona wanamteka naibu katibu mkuu wa chama chetu cha ACT Wazalendo na mgombea wa jimbo la Mwera. Kwanza tunakuambieni atashinda jimbo la Mwera, tutamsimamia na atapewa kura na tutamlindia kura zake Mazrui katika jimbo la Mwera.
Piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Kwa hivyo mikutano ambayo kwa ukiritimba wa tume na sisi baada ya kufanya marekebisho tukajiona tuna mikutano mitatu ambayo hatuwezi kuimaliza ama tuimalize. Ulikuwa mkutano wa jimbo la Malindi, watu wa Mwanakwerekwe na jimbo la Bumbwini. Kwa hivyo mara hii hatukwenda wapi? Bumbwini, eh? Atakapoapishwa mahali, mkutano wa mwanzo wa kusherekea ushindi tunaelekea Bumbwini, Mwanakwerekwe. Lakini Jumamosi jana ilikuwa siku ya mkutano kwa mujibu wa ratiba ya SEC tuliokubaliana, ni mkutano wa watu wa jimbo la Malindi. Naomba kuchukua fursa hii na nyinyi pamoja nyote tuwapongezeni watu wa jimbo la Malindi. Walisema wao wanasamehe Malindi, twende Nungwi. Tuwapigieni makofi sana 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 watu wa jimbo la Malindi. Kwa maana hiyo mikutano tuliofanya kwenye 36 tulifanya 33, imekwenda vizuri. Tunawashukuru wote wote walioshiriki. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wasaidizi wangu wote wa idara ya habari, uenezi na mahusiano na umma kwa kufanya kazi nzuri sana ya kufanikisha shughuli hii kwa pande zote mbili za Unguja na Pemba. Lakini vile vile tunawashukuru viongozi wote wa mikoa yetu kwa mashirikiano makubwa waliotupa. Tunawashukuru viongozi wa majimbo kwa mashirikiano makubwa waliotupa. Tunawashukuru ndugu zetu wa Amani kwa mashirikiano yao makubwa waliotupa. Lakini tuwapigieni makofi PA kwa kazi kubwa sana sana ya kutuletea mikutano yetu tukawa tunapata kusikia na kusikia. Kwa hivyo jumla, kila aloshiriki tunamshukuru na tunamwambia Mwenyezi Mungu atamwandika katika daftari la ukombozi wa Zanzibar ya kuelekea kwenye mamlaka kamili, kwa sababu nyote mmekuja kwa hiari zenu, kwa harama zenu na kwa kila kitu. Hakuna mmoja aliochangiwa nauli, nyote mmekuja kwa nauli zenu.
na njaa tulizonazo walizozitia CCM, lakini mkahakikisha tunazifanikisha kampeni zetu mpaka tunazihitimisha. Inshallah taala, furaha na neema ni pale Maalim Seif atakapoapishwa tarehe 29 kuwa rais wa Zanzibar. Ila nipende kusema tumekuwa tukipata matatizo madogo madogo tunaporudi katika misafara yetu. Mwenyezi Mungu, wale waliopata ajali moja ndogo au mbili, Mwenyezi Mungu awape uzima na arudishie afya zao. Lakini vile vile yako matukio ambayo hayakuwa mazuri kwenye baadhi ya mambo wakati mwingine yaliyokuwa yakitendwa na vyombo vya dola, hasa jeshi la polisi. Jana wao wanajua kijana wa Mkuranga kenda Nungwi hana watu. Mwenye Nungwi tuliwaambia mapema nye, mwenye Nungwi si mwingine ni Al-Haqir Maalim Seif Sharif Hamad. Sasa jana waliiona Nungwi ya Maalim Seif Sharif Hamad, si Nungwi tu, na uthibitisho mliona nyote nyinyi kama kaskazini nzima, kuanzia Nungwi mpotoka mpaka mjini, umma wa watu 250,000 ulikuwa ukishangilia na kumpongeza Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad.
Maalim Seif tena, tena, Maalim Seif tena, Zanzibar Maalim Seif tena.
Au sio? Mmeona au kuona? Wako kwa mahaba yao wakakosha barabara kwa sabuni na gari ya Maalim wakati anaupita. Mahaba hayo kwa Maalim Seif Sharif Hamad. Sasa ilipofika maeneo ya Bububu, umma mkubwa, wenzetu wa jeshi la polisi wakachanganyikiwa. Tunasikitika sana, kuna gari ya wanachama wenzetu na wapenzi wetu waliingiza ndani ya pale ya chuo na wakawapiga. Kweli kweli, watu walipigwa, wengine walishuka kwa hofu. Napenda kusema tu kuna hawa kina mama ambao walipata madhara jana, tuombee dua wapone, tuwape moyo, tuwe nao kabisa kabisa. Asha Juma huyu ameumia mguu na mgongo, ilibidi aruke kwenye ile gari kubwa, kushuka chini akaumia mama huyu bila sababu yoyote kabisa, bila sababu, hapo kwa sababu. Azmina Mbaru huyu naye amevunjika vidole, na watatu huyu dada Mwanaidi, wao walimpiga kwa vibao, lakini baadaye walipoona aliyofanyika, huyu Ashura wakamtia ndani ya bodaboda, polisi wenyewe kumrejesha nyumbani. Waliona kama kitendo kilichofanywa kilikuwa kinyume na haki za binadamu, kinyume na uhuru wa watu wa kufurahia au uhuru wa kwenda wanapotaka. Lakini vile vile tunawapa pole na pongezi wale wenzetu wote waliokuwa barabarani wakishangilia, hata mwisho wakamwagiwa mamaji ya washawasha, lakini hawakurudi nyuma. Sasa mnamsaidiaje mtu ambaye hana watu? Mtamsaidia vipi mtu ambaye hachaguliki, hauziki, hanunuliki? Yeye na Bunju sawa sawa. Dabafa iko. Mtamsaidia vipi? Anasaidilika? Anasaidilika? Na matokeo yake sasa, leo asubuhi kiongozi wetu naibu katibu mkuu wa chama chetu ambaye jana tulikuwa naye Nungwi, na alisoma juu ya jukwaa uhalifu wa mapandikizi ya watu wasiokuwa na sifa kuingizwa ndani ya daftari. Alitueleza jana siri yote, tulimsikia tukumsikia. Sasa leo alipokuwa anakuja zake ofisini naibu wetu, na kawaida yake naibu wetu Mazrui ofisini anaingia saa 12 alfajiri, hataki mchezo yeye. Alipokuwa anakuja maeneo ya Saateni hapo kwenye daraja lile la Saateni lile ambalo ni maeneo ya vikosi, gari kubwa, gari ikagonga gari yake na ikamkandamiza na lile daraja. Walipofanya hivyo hao walikuwa wamevaa mask nyeusi usoni, nguo nyeusi kamili, gloves nyeusi, wanaona hapo kila kitu. Wakamtoa naibu wetu, na katika kumtoa katika gari walipiga risasi ili usitokee msaada wa aina yote. Ndani ya gari alikuwa yeye na dereva wake na mlinzi msaidizi ndani ya gari ile, na kijana wetu mmoja alikuwemo ndani ya gari ile. Alipotoka huyu kijana kumsaidia, tumpigeni makofi kabisa, huyu kijana aliamua kujitoa roho yake kumsaidia naibu. Wamemparaza kwa risasi walisema. Wakamchukua naibu wetu, mtu mwenye heshima, mtu ambaye amekuwa waziri kwenye serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, mtu ameshakuwa mwakilishi wa watu zaidi ya vipindi viwili, mtu ambaye anatambulika katika diplomatic na maeneo tofauti katika nchi, mtu mwenye heshima na adabu yake, mwenye utu na utaratibu anaojua. Kitendo hichi kilipotokea, muda huo huo wakafika eneo hilo, na hatujui nani aliwapigia simu, lakini walifika haraka kama upepo. Naibu wetu amechukuliwa, wakachukua gari yake wakapeleka kituoni na vitu vyake vilikuwa ndani. Lakini tunaamini chama chenu makini chini ya mwenyekiti wetu Maalim Seif Sharif Hamad aliitisha kikao cha dharura na akatoa kauli rasmi kabisa, ambayo kauli hiyo ya Maalim Seif kabisa tunasema sote tuiheshimu na watawala watekeleze kile ambacho Maalim Seif Sharif kasema, na si chengine, watupe naibu wetu akiwa mzima salama usalama. Na tumpongezeni sana, japo si mwanasiasa huyu, AG wa chama. Namuomba wakili msomi Omar Said Shabani, simama hapo hapo ulipo, ama uje wakupatwa hapa kuone, wapate kukupongeza kwa kazi zako nzuri na nzito unazozifanya hapa. Nyanyua mkono, mpigeni makofi AG wa chama pale.
Piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi.
Sasa yeye ameanzisha utaratibu alioagizwa na naamini kazi inaendelea kufanywa. Sasa tusikubali maneno ya kipuuzi eti naibu wetu kaachiwa. Naibu wetu Nasor Ahmed Mazrui mpaka hivi sasa walomchukua vyombo vya dola wanajua yuko wapi na wamemchukua kwa madhumuni yepi, wao ndio wanakujua. Sawa sawa, tushaelewana? Mshaisikia kadhia yote hiyo? Mshaisikia? Mshaisikia? Tumeshaelewa. Tutakuwa macho, tutakuwa macho. Lazima tujilinde na lazima tulindane kuanzia sasa hapa kabisa kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuyasema haya sasa namalizia na mawili madogo madogo. La kwanza, nambari yenu, mambo ndo haya. Tuna uchaguzi, tuna mawakala wanataka kuhudumiwa. Andika namba hii, anza kuchangia hapa hapa katika uwanja. Sawa?
Jino vile vile, ngangari ngangari pale pale, jino kwa jino vile vile, ngangari ngangari pale pale, jino kwa jino vile vile. CCM wanatetemeka, wanatetemeka,
Huku tunaendelea. Mnajua shilingi ngapi hizi? Ni shilingi 2,970,000.
Piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya baba.
Pesa za wanyonge mnaziona hizi? Shilingi mia mia hizi mnaziona hizi? Si pesa za ubadhirifu, si za kutuibia benki, si za kutuibia kwenye miradi ya mabarabara, si za kutuibia. Hizi za wanyonge wanaotaka kujikomboa tarehe 29, wampe Maalim Seif apeleke Ikulu hapo. Sasa fedha hizi atakabidhiwa mwenyekiti na mwenyekiti atamkabidhi naibu katibu mkuu ambaye ndio mdhamini wa kusimamia masuala yote ya uendeshaji wa chama. Tafadhali kijana akazipeleke pale shilingi 2,970,000. Na bado.